Yes, hatimaye Bwana Sisco na watazamaji wako, ile mechi ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu imekamilika na Simba wametoa ngao ya jamii hatimaye baada ya kuikosa kwa misimu miwili mfululizo. Lakini kwa ujumla mechi ilikuwa kama ilivyotarajiwa. Walimu wote walikuja na mfumo ambao uliashiria kwamba wanataka kumiliki zaidi mpira. Yanga chini ya mwalimu wake Miguel Gamondi waliingia na mfumo wa 4-2-3-1 huku golini akisimama golikipa Djigui Diarra. Lakini Simba pia walienda na mfumo huo huo kwenye makaratasi 4-2-3-1, golini akikaa golikipa Ali Salim Juma. Yes, lakini hata hivyo mpaka mwishoni mwa mechi Yanga walimiliki zaidi mpira kwa ujumla kwa wastani wa asilimia 56 dhidi ya 44 ya Simba, lakini kuashiria kwamba mechi ilikuwa kama imefanana fanana fulani hivi na kuashiria kwamba kuna vitu bado walimu hawa kwa kila timu wanapaswa kuvifanya kuelekea katika kuanza rasmi kwa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine ya msimu wa 23-24. Ni kwamba mechi nzima Yanga walipiga mashuti 6. Katika hayo mashuti 6, moja lililenga lango, mashuti matano yote yalikwenda nje. Lakini Simba dakika 90 walipiga mashuti mawili tu. Moja lililenga lango lililofungwa lililopigwa na Chama katika dakika 28 ya mechi, lingine lilikwenda nje katika kipindi cha pili. Bas, kwa hiyo dakika zote 90 Simba walipiga mashuti hayo mawili. Wakati Yanga dakika zote 90 walipiga mashuti hayo 6, moja tu likilenga lango na matano yote yakienda nje. Maana yake ni nini? Nikiashiria kwamba, na ndicho kilichoshuhudiwa, mechi mpira ulikuwa ukichezwa zaidi katika eneo la kati, katika maeneo ya kushambulia, ama mabeki wa timu moja kwa kila timu walikuwa wazuri zaidi, kwa maana upande wa Yanga, sorry, hapa tunazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibra Bacca pamoja wakishirikiana na mabeki wa pembeni Kwasi Atola yao, lakini kushoto tunazungumzia Lomalisa Mutambala. Lakini kwa Simba, yes, Che Malone Fondoh alikuwa katika kiwango bora sana katika kuzuia mashambulizi ya Yanga, lakini pia Kennedy Juma Wilson walikuwa wakicheza pamoja kama ilivyokuwa kwa mabeki wa pembeni. Nazungumzia hapa Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Pia viungo wao walianza Kanuti kwa maana ya Simba pamoja na Mzamiru kama kawaida. Lakini kwa Yanga kule alianza Mudathir Yahya Abbas pamoja na Khalid Aucho Doctor pale katikati. Kwa pembeni kwa Yanga alikuwepo Jezumo Loko, alikuwepo na Maxi Mpia Nzengeli. Lakini kwa katikati alikuwepo Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize. Wakati Simba alikuwepo Chama, alikuwepo Saido Ntibazonkiza, lakini center forward alikuwepo John Bocco. Yes. Wote kwa pamoja kwa mfumo wa 4-2-3-1 wakajikuta wakicheza zaidi mpira katika eneo la kati. Kwa nini ili Yanga wakashindwa kupata bao ingawa wanaonekana wamemiliki mpira zaidi na kupiga mashuti mengi zaidi? Kama ninavyotoka kueleza ni kwamba safu ya ulinzi ya Simba hususan pale katikati kwa Che Malone Fondoh pamoja na mwenzake Kennedy Juma Wilson walikuwa wazuri zaidi. Hiyo moja. Lakini la pili, Yanga nao hawakuwa wazuri katika eneo la mwisho katika kumalizia mpira. Yes, licha kwamba walifanya purukushani zaidi baada ya mabadiliko yaliyomtoa Msonda na kuingia Hafiz Wonta Konkon kwa mara ya kwanza kuonekana ndani ya Yanga katika mechi hizi za karibuni, ambaye ni mshambuliaji kimataifa kutoka Ghana, lakini pia kuingia kwa Stephane Aziz Ki ambaye naye alikuja kuingia baadaye. Wote waliichangamsha Yanga zaidi katika kuelekea lango la Simba, lakini ile final product, zao la mwisho la mashambulizi waliokuwa wakiyajenga, hakika halikuwa effective, halikuwa la maana sana, kwa sababu mara nyingi wakajikuta mashambulizi yao ama yakizimwa na kina Che Malone Fondoh alikuwa katika kiwango bora sana na Kennedy Juma Wilson, au wao wenyewe kupaparika na kukosa nafasi. Hivyo takwimu mwisho wake ndio kuonyesha zile nilizosema za mashuti 6 na moja lilolenga lango. Lakini pia yapo ambayo kipa Ali Salim Juma alitokea na kuwabughudhi na kuwafanya Yanga wasifanye kile ambacho alitarajia. Upande wa Yanga vile vile washambuliaji wa Simba, hapa tunazungumzia mshambuliaji kinara alikuwa John Bocco, ijapokuwa baadaye alikuja kuingia pia Jabaleke, lakini pia Moses Phiri alikuja kuingia baadaye. John Bocco wakati huo alikuwa ametoka, lakini wote kwa pamoja wakishirikiana na wenzao, hapa nazungumzia Saido Ntibazonkiza, bado hawakuwa na madhara zaidi kwenye lango la Yanga. Pia alikuwepo Kibu Dennis Prosper, naye pia licha kufanya jitihada kubwa, lakini mwisho wa siku ndio matokeo yakawa suluhu ya bila bila. Kwa nini? Ni kwamba mpira ulichezwa zaidi katikati. Yes, Katika mikwaju ya penalti hatimaye golikipa Ali Salim Juma akaibuka kuwa nyota wa mechi. Kwa sababu gani? Alicheza penalti 3 kati ya 4 zilizopigwa na Yanga. Alifungwa moja tu, ile ilopigwa na Stephane Aziz Ki, ambayo aliruka upande ule ule ambao ni wa kulia ambako alikopiga Stephane Aziz Ki, lakini bado liliingia bao. Lakini hizo nyingine alicheza zote na hivyo kuihakikishia Simba ushindi wa penalti na hivyo kutoa ngao ya jamii. Penalti alizozicheza ni za Khalid Aucho Doctor, lakini pia alicheza penalti ya Pacome Zouzoua, lakini pia penalti ya Kouassi Attohoula Yao. Unaweza ukaona ni wachezaji wa profile kubwa wenye wasifu mkubwa ambao ni wazuri katika kupiga penalti, lakini leo hii maarifa yao yaligonga mwamba mbele ya golikipa Ali Salim Juma. Lakini kwa upande wa Yanga kwa golikipa wao Djigui Diarra, of course Simba zipo penalti walikosa, ikiwamo ya Moses Phiri aliyepaisha na nyingine ilidakwa na kipa Djigui Diarra, lakini wengine walitumbukiza mipira wavuni na hatimaye kushinda kwa penalti 3-1 dhidi ya Yanga. Yes. Sasa labda unaweza kuuliza kulikoni? Ni kwamba katika eneo la Yanga tunaweza kusema kilichoangusha ndo kama vile nimetoka kugusia juu ya namna ya kufikisha mpira, kupiga mipira langoni kwa Simba. Unaweza kusema kana kwamba safu ya ushambuliaji haikuwa makini ama bado ndo inaendelea kujengwa na Mwalimu Gamondi katika kuwa na makali yale yanayotarajiwa katika kuelekea michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Azam, lakini pia Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambayo Yanga wanakwenda kuwakilisha kama ilivyokuwa kwa wenzao Simba baada ya kutoa ubingwa katika msimu uliomalizika. Ni kwamba kwa mbali unaweza kusema pengo la Fiston Kalala Mayele limeonekana leo. Ndio. Yes, kwa sababu kulikuwa zile harakati zake za Fiston Kalala Mayele za kutuliza mipira, kukimbia nayo, kupiga mashuti, kuwashughulisha mabeki muda wote, lakini pia sio tu kuwashughulisha, ni pamoja na kupiga langoni. Leo kidogo zilipungua kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga. Clement Mzize alikuwa kwenye kiwango bora sana katika majukumu mengine ya kiuchezaji ikiwamo namna ya kupambana zile tunasema physical battle dhidi ya walinzi wa Simba, lakini pia kudribble mipira na kuiweka mahala sahihi pa kupiga. Lakini mara nyingi alijikuta akikamatwa kuwa offside. Yes. Yanga leo alikamatwa offside takriban mara 6 na nyingi zilimkuta Clement Mzize. Kwa sababu gani? Maana yake amepungua maarifa fulani hivi ambayo atapaswa kuendelea kujifunza. Mzize ana mambo mengi mazuri, lakini kuna mbinu ambazo mshambuliaji mzoefu anapaswa kuwa nazo, hususan katika kukwepa mitego ya kuotea. Yeye alikamatwa ameotea mara kadhaa na hivyo kwa kiasi fulani kuchangia kukosesha Yanga ushindi naye mwenyewe kupachika bao. Lakini kwenye eneo lingine, kwa mfano katika umilikaji wa mpira, Yanga katika muda mwingi, kwa mfano katika kipindi cha kwanza, walikuwa wakiumiliki zaidi mpira na hususan eneo la kati, na hasa kupitia kwa Maxi Mpia Nzengeli. Mchezaji huyu wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliendeleza kiwango chake bora kama vile ilivyokuwa katika mechi aliyocheza dhidi ya Azam, lakini hata katika kilele cha wiki ya mwananchi ambayo walicheza dhidi ya wiki ya wananchi walicheza dhidi ya Kaizer Chiefs na kushinda kwa bao 1-0, ambalo pasi lilitoka kwa Maxi Mpia Nzengeli na kisha Kennedy Musonda kufunga bao hilo pekee. Katika mechi dhidi ya Azam alifanya hivyo pia akimpa pasi Stephane Aziz Ki wakati wakishinda 2-0, bao lingine akifunga Clement Mzize katika dakika 80 plus kwenye mechi dhidi ya Azam. Lakini leo hii dhidi ya Simba, Maxi Mpia Nzengeli pia aling'ara katika eneo la kati. Yes. Yeye alipangwa kutokea pembeni kulia, lakini mchezo yake ilikuwa inamfanya arotate, abadilishane nafasi kila mara na Jesus Moloko, kwa maana kushoto na kulia, kiasi kwamba ilifika mahala wakati mwingine mmoja akiwa kulia mwingine anakuwa kushoto na bado anasumbua tu. Lakini wakati mwingine alikuwa katikati, na mara zote kila mara alipotokea Maxi Mpia Nzengeli alikuwa katika kiwango bora. Lakini tatizo ni juu ya kwa ujumla wake yeye na wenzake katika kupeleka mpira kwenye lango la Simba. Hiyo ilikuwa shida kidogo, ama kwa makosa yao wao wenyewe kiufundi kama ilivyotoka kugusia, lakini pia kwa safu ya ulinzi ya Simba kuwa imara katika kucheza hiyo mipira kabla haijamfikia golikipa Ali Salum Juma. Lakini kwa upande wa Simba, John Bocco alikuwa kwenye kiwango bora mwanzoni, hususan katika kuholdi mipira, kuwawezesha wenzake waje waifikie hiyo mipira. Hapa nazungumzia wenzake kina nani? Kina Saido Ntibazonkiza. Yes. Lakini badala yake mwisho wa siku ikawa John Bocco wakati mwingine anakaa na huo mpira, halafu hakuna mtu anayefika kwa wakati sahihi ili kuwaletea madhara Yanga na pia kuwanufaisha Simba. Lakini wakati mwingine ni yeye mwenyewe John Bocco alikuwa makadirio yake katika utoaji pasi yalikuwa yanakataa. Kwa hiyo mwisho wa siku hakika suluhu ilistahili katika mechi hii kutokana na namna ilivyoonekana. Picha ya jumla ilijijenga ni kwamba timu zote mbili walimu wana kazi ya kufanya ili kuziimarisha, sharpness ile iongezeke. Lakini linafahamika kwa sababu ni hivi karibuni tu ametoka katika pre-seasons, bado timu zinaendelea kujijenga, ndani ya timu kuna wachezaji wapya na hivyo kuna kitu kile kinaitwa chemistry, muunganiko bado unaendelea kujengwa kidogo kidogo. Lakini kwa sababu ligi kuu Tanzania bara inaanza Jumanne, bila shaka wataongeza watatumia muda huu mfupi kuimarisha zaidi timu zao kwa kuboresha yale maeneo ambayo yameonekana na upungufu. Lakini pia ni wazi kwamba ligi itakapoanza, kadri itakapokuwa inachanganya, watazidi kuwa bora na mwishowe kwenda kuliwakilisha vyema taifa. Kwa mfano Simba licha ya kuwakilisha nchi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia wanakwenda kushiriki hiyo michuano mipya ya African Football League maarufu kama Africa Super League itakayoanza mwezi wa 10. Lakini Yanga kwa ligi ya mabingwa, lakini pia na hii michuano mingine ya kombe la shirikisho ambayo inahusisha timu nyingine pia karibu zote, Simba pia ikiwamo kombe la shirikisho la Azam. Yes, kuna mambo mengi ya kufanya. Mojawapo ndio hiyo, kadiri ya wanavyokwenda kushambulia basi kuongeza makali katika kulifikia lango la wapinzani. Mwanzoni mwa mechi mwalimu Robertinho alimtanguliza John Bocco kucheza pale mbele. Baadhi ya watu pengine walishangaa kwa nini hakuanza na Jean Baleke kama nambari 9 mshambuliaji kinara. Ukweli ni kwamba Jean Baleke licha kwamba msimu uliomalizika alifanya vizuri sana akiwa amesajiliwa na Simba katika dirisha dogo la usajili. Kati ya mechi 15 alicheza mechi 9, akapiga mashuti 27, 18 amelenga lango, 8 yakawa kamba, yakawa magoli. Yes, alikuwa na kiwango bora. Hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Jean Baleke katika mechi 8 ambazo Simba walicheza kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali, yeye alicheza mechi 7 dakika 457, akapiga mashuti 8, 6 amelenga lango, 4 yakawa magoli. Ikawa amesaidia kwa kiasi kikubwa Simba kufika robo finali kwa sababu mwisho wa siku Simba walifunga mabao 11, yeye akiwa amepachika hayo mabao 4. Lakini katika mechi iliyopita ya nusu finali ya michuano hii ya Ngao ya Jamii hapo hapo kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, Simba pale walipocheza na Singida Big Stars, Jean Baleke katika dakika alizokuwa uwanjani, maana alianza kwa kiasi kikubwa, alishindwa kufurukuta mbele ya mabeki waliokuwa na rekodi ya kucheza mipira mingi ya juu katika ligi kuu msimu uliopita. Hapa namaanisha mabeki wa Singida Big Stars, BMS Kanu, lakini pamoja na Abdul Majid Mangalo. Yes, BMS Kanu katika ligi kuu msimu uliopita mipira ya juu aliwini, alishinda mara 82. Lakini Abdul Majid Mangalo alikuwa amecheza dakika 1100 tu katika mechi 14. Mipira ya juu alikuwa ameishinda mara 19. Kwa hiyo kwenye ligi kuu msimu uliomalizika mabeki hao wakati wa Singida Big Stars, huyu BMS Kanu pamoja na Abdul Majid Mangalo waliwini mipira 101 ya juu. Na ndicho walichoonyesha wakati wanacheza na Simba. Jean Baleke alifunikwa kwa kiasi kikubwa, alishindwa kutimiza yale ambayo mwalimu Robertinho alitarajia kwa sababu tu wale walionyesha ubora katika kucheza hiyo mipira ya juu, lakini pia kumwahi asilete madhara. Sasa katika kushughulikia hilo, bila shaka leo ni miongoni mwa sababu zilimfanya mwalimu Robertinho amwanzishe John Bocco. Yes, kwa sababu anajua Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye alianza kama beki wa kati, alicheza na mwenzake Ibra Baka. Yeye Bakari Nondo Mwamnyeto pia msimu wa ligi kuu Tanzania bara uliomalizika alicheza kwa dakika 1307 katika mechi 16, lakini katika dakika hizo aliwini, alishinda mipira ya juu mara 45. Lakini Ibra Baka yeye alicheza mechi 12 tu kwa dakika 812, lakini alishinda mipira ya juu mara 22. Sasa mwalimu Robertinho alijua wale mabeki waliokuwa katikati pale nao ni wazuri kucheza mipira ya juu. Kwa hiyo walau akamwanzisha John Bocco, pengine kwa hesabu kwamba Jean Baleke aje kuingia baadaye amkamilishie kazi yake. Ndio sababu nafikiri John Bocco alianza na sio mtu mwingine. Lakini pengine mwingine angeweza kuhoji, mwalimu kwa nini hakuanzisha mapema kina Onana, kina Fabrice Ngoma alikuja kuingia baadaye, lakini pia na wachezaji wengine waliokuwa nao kama Moses Phiri. Hayo ni maamuzi ya mwalimu kadri mwenyewe alivyoona, kwa sababu wote anaona ni wachezaji wenye ubora, lakini mwisho wa siku alichokipata ndicho hicho suluhu. Hadi half time Yanga wamemiliki mpira zaidi ya asilimia 59, Simba akiwa asilimia 41. Mashuti Yanga walikuwa wamepiga matatu, moja la kulenga lango, mawili ya nje. Simba walipiga shuti moja tu, kwa maana lilolenga lango la dakika 28 la Clatous Chota Chama. Bas hakukuwa na shuti lingine katika kipindi cha kwanza isipokuwa hilo moja. Kipindi cha pili ndio ambao tathmini yake, takwimu zake nimeshakupa tayari Hakuna haja ya kuwamalizia bando bwana Sisco watazamaji wako. Mwisho wa siku Simba wakapata walichostahili kutokana na kutumia vyema mikwaju ya penati, na hasa kipa wao aliyedaka mikwaju ya penati ya Yanga mitatu kama nilivyosema awali, na mwisho wakatwaa hiyo ngao ya jamii ambayo ilitokana na mechi kuisha kwa suluhu. Nini kitakachofuata ni juu ya mabenchi ya ufundi kwa timu zote mbili, bwana Sisco, mimi nafikiri kuendelea kufanyia kazi upungufu kama ambavyo nimeshazungumza hapo awali. Vinginevyo wakifanya hivyo na hizi kasoro ambazo zimeonekana na ligi na msimu utakavyozidi kuchanganya, naamini Simba, Yanga zote zinayo fursa, zinayo nafasi ya kwenda kuwakilisha vyema taifa katika michuano ya kimataifa ya klabu inayosimamiwa na Shirikisho la Soka Barani Afrika, CAF. Mpaka wakati Jean Baleke anafunga penati ya Simba ambayo ilikuwa ni penati ya tano, na ni penati ya tano likiwa ni bao la tatu. Yanga walikuwa na bao moja lile lilofungwa na Stephane Aziz Ki, lakini penati tatu zilikuwa zimeshachezwa na kipa Ali Salim Juma. Kwa hiyo hakukuwa na sababu tena ya Yanga kumalizia, kwa sababu hata wangefunga bado wangekuwa wamefungwa 3-2, na penati lengo lake ni kumpata tu mshindi, wala sio idadi ya mabao. Hivyo ndivyo ilivyokuwa bwana Sisco na watazamaji wako. Kwa ujumla nimejaribu kuelezea kwa haraka na kwa kifupi juu ya namna mechi ilivyokuwa.